Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hii imejikita zaidi kwenye kutetea wanawake, lakini tunapozungumzia maendeleo ya jamii tunazungumzia jamii nzima kwa ujumla, tukiwemo wanaume. Sasa leo nitakwambia mwenyekiti, na naomba Mheshimiwa Waziri ufungue masikio usikie vituko tunavyofanyiwa wanaume na wanawake. Elimu nyingi imekuwa ikitolewa, hata vipindi vya redio. Ukisikia vipindi vya redio, elimu vinazoitoa ni kama vinawafundisha wanawake waende wakapambane na wanaume kwenye nyumba zao. Lazima mjue wanaume wako humu ni mashahidi. Wanaume tunaoa wanawake kwa namna ambavyo tunataka sisi, kwa sababu sisi hatuolewi, sisi tunaoa. Kuna mwanaume anaoa mwanamke anayetaka huyo mwanamke aajiriwe, yeye afanye kazi na mwanamke afanye kazi. Na kuna mwanaume hataki mke wake aajiriwe na bosi kwa sababu anakuwa na wasiwasi kwamba hizi taarifa ongezisubiri kwa Granado jamani.
Taarifa, taarifa mwenyekiti. Taarifa, taarifa mwenyekiti. Taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa Mary Masanja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mzungumzaji. Vivyo hivyo na wanawake hatuolewi tu hivi hivi, isipokuwa tunaolewa na mtu ambaye tumemhitaji.
Mheshimiwa, unaipokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ndo mambo ambayo naenda kuyazungumzia huko mbele. Kama mwanaume anaongea na wewe unaongea, tafsiri yake.
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ulinde muda wangu kwa
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa mwenyekiti.
sababu nina mengi ya kuongea.
Taarifa mwenyekiti.
Naomba ulinde muda wangu, taarifa zao zipokee.
Taarifa mwenyekiti.
Naomba ulinde muda wangu na
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa mwenyekiti.
wao wavumilivu. Wakati wanaume tunasemwa, huwa tunakaa tunavumilia, na wao wavumilivu wakati tunazungumzia.
Mwenyekiti, taarifa. Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Waheshimiwa, naomba utulivu tafadhali. Waheshimiwa, naomba, siwezi kumsikia anasema nini kama mtakuwa mnaongea. Mheshimiwa, naomba uendelee.
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa. Taarifa.
Pointi hapa.
Waheshimiwa wabunge, nimesema mnaongea sana, sikusikia nini anasema. Kwa hiyo hiyo taarifa unayoomba sijajua ya nini, naomba aendelee kuongea ili niweze kuelewa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka niwaambie ukweli, hasa wabunge wa wanawake waliomo humu ndani. Jeshi kubwa ambalo limenipa mimi ubunge mpaka kuja hapa ni jeshi la wakina mama. Kwa hiyo njia pekee ya kuwatetea wanawake ni kuwaambia ukweli pia, sio kuwadanganya na kuwabebesha mzigo ambao kiuhalisia ungemwambia ukweli mwanamke angejua namna bora ya kuweza kujikomboa. Naomba wanisikilize ili wajifunze, wajue ni yapi tunapitia sisi wanaume kupitia tunayoteswa na wanawake. Kwa hiyo watulie, wasikilize. Naomba niendelee mwenyekiti, na unilindie muda wangu mamangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati unamtetea mwanamke kuhusiana na ukatili wa kijinsia, ni lazima na yeye mwenyewe umfundishe namna ya kutojiingiza kwenye ukatili wa kijinsia. Yapo mambo ambayo yanafanywa na wanawake yanawaingiza automatically kwenye ukatili wa kijinsia, na nitayataja hapa, na wao wanawake watakuwa mashahidi, watakuwa mashahidi kwenye hili. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, huwezi kuwa umeishi na mwanamke ndani, anakusingizia ujauzito, unaulea miezi 9, anazaa mtoto, unamlea mtoto, anafikisha miaka 10, baadaye mnagombana kidogo, anakuambia hata mtoto mwenyewe sio wako. Ipo namna mwanaume yoyote, ipo namna ambavyo mwanaume anaweza kureact katika hasira, na kuna namna, kuna wanaume wanaweza kuvumilia hasira, na kuna wanaume wengine wakati wanapambana na hilo neno ulilomwambia unatokea ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tuwe wa kweli wakina mama, Mimba sio ya mtu, mwambie. Mwambie usimbebeshe mzigo mwanaume ambao sio wa kwake. Wapo wanawake, wapo akina mama, amesomeshwa, mtu anahangaika, ameacha kusomesha ndugu zake, wadogo zake, anamsomesha binti kwa kuamini kwamba atakuja kufunga naye ndoa ili waweze kuendesha familia. Akishamaliza kusoma, anamuona yule mwanaume hafai, anamgeuka. Ukimgeuka huyu mtu, familia yake yote inaambia tulikwambia, tulikwambia. Mwisho wa siku haya matendo yanaleta hasira kali sana kwa wanaume. Mimi sitaongelea hapo mwanaume kupigwa, kwamba wanaume wanapigwa na wake zao, elelele. Hayo mambo mwanaume kupigwa, hiyo ni nguvu ya mwisho, huyo ni mlevi huyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiwawezesha vizuri wanawake, kuna baadhi ya matendo ambayo wanayafanya ambayo utanitafsiria baadaye kama ni utapeli au ni wizi, yataondoka. Kwa mfano, mwanamke mtu hampendi kabisa, hampendi hata kidogo, lakini anakaa naye baa, amemuita kama mpenzi, amekaa, anajua kabisa hampendi, lakini yuko anamdanganya, anakunywa pombe zake, anakula vitu vyake, mwisho yule bwana anaenda toilet, anarudi, anamwona mwanamke anakimbia kwenye bajaji. Haya mambo yanatokea kwa sababu wanawake uchumi wao, kuna vitu wanavifanya kwa sababu ya uchumi tu. Mwanamke mwenye uchumi hawezi kukwenda kula vitu vya mtu ambaye hampendi. Mama Gwajima, wasaidie wanawake wawe na hela ili kupunguza hivi vitu. Mtu wanaimba paka nyimbo, mtu anajua kabisa huko sitoenda, unamwambia wana unakuja saa ngapi, tukutane wapi, mnakubaliana, nitumie nauli, unatuma 50, anazima simu na kublock, na si wizi huo? Huo ni wizi. Na wanatumia kawimbo kazuchu, siendi nauli yake nakula, nasema siendi. Huu ni wizi mama. Na sasa kuna namna mwanaume, kuna namna watu huwa wana namna kukabiliana na mwizi. Kuna mwingine unampeleka polisi, na wengine unasikiaga wananchi wana hasira kali, wamemchoma mwizi moto. Haya matendo yanatokea kwa namna nyingine, ni kwa sababu kuna wanawake bado kipato kiko chini. Kwa hiyo katika utafutaji wake anafanya mambo ambayo kiuhalisia inakaa ni kama ni utapeli. Haya, twende basi kwa wao wenye kipato sasa. Wale wenye kipato. Mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Gwajima, nimemwona mume wako hapa. Wakati ametambulishwa nimeona alivyosimama, tabasamu lake nilikuwa namwangalia usoni, linatoka moyoni. Na wewe ni waziri. Kuna mwanamke akishapata pesa anabadilika kwamba yeye ndo mwanaume kwenye nyumba. Anataka kumpeleka mwanaume na kumdhalilisha, kumwonyesha kwamba wewe si lolote si chochote. Jamani, jamani, Mwenyezi Mungu ametuumba tofauti. Mwanaume ni mwanaume tu. Kuna muda ukifika, uwe na pesa usiwe na pesa, mheshimu mume wako. Kuna ubaya gani?
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, haya matendo
Taarifa. Taarifa, mwenyekiti.
hawa bila kutulia, mwenyekiti.
Mheshimiwa, endelea.
Nashukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya matendo yanayotokea katika familia yetu, ndio maana leo nimemletea Mheshimiwa Gwajima kitabu hichi hapa. Hichi ni kitabu kimeandikwa na Dr. Mlenda Omari, tulikizindua juzi Kigoma. Kinaitwa Vijue Vyanzo vya Migogoro katika Ndoa na Familia. Huyu mzee kaandika kila kitu humu ndani kwenye kitabu hichi. Naomba wataalamu wa bunge mumkabidhi Mheshimiwa Waziri hichi kitabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wake zetu wanafundishwa namna ya kuja kutushambulia ndani ya familia. Ukisikia vipindi vyote, mwanamke ambaye amekubali kwamba mimi mume wangu acha atafute, mimi acha nikae na watoto nilee watoto, anaonekana ni mjinga kwenye taifa hili. Wanamtangaza kama mjinga, unakubaliaje kukaa nyumbani? Elele. Mwanaume anachagua mwanamke anayemtaka. Kuna mwanaume anachagua mwanamke anayefanya kazi, na kuna mwanaume anachagua mwanamke anayefanya biashara, Na kuna mwanamume anataka mwanamke ambaye atabaki nyumbani na watoto wakati yeye yuko kwenye mapambano. Sasa elimu nyingi zinatolewa kwenye vipindi vya redio ni elimu ambazo zinamuonesha kwamba mwanamke lazima utoke, lazima utoke. Sasa wakati anaanzisha vita ya kutoka kwenye familia ambayo mwanaume alioa mwanamke ambaye atakaa nyumbani na familia, ndio hapo hekaheka zinaanza kutokea. Lakini manyanyaso wanayopitia wanaume ni mengi. Dr. Gwajima, tutengenezee system. Ndio maana umeona vinaanzishwa vyama sasa, tujitetee wenyewe huko mitaani, vyama vya wanaume, wazee wanaume, kwa sababu tumegundua mnatushambulia. Yaani mmekaa kama mwanzo mwisho ni kutushambulia. Mimi nitakupa mfano mmoja mwenyekiti. Unajenga nyumba, mnajenga ghorofa, unampa hela mke wako kwamba simamia nyumba, mimi napambana, hakikisha nyumba inaisha ili tuweze kuishi na familia. Hela unazompa ananyofola, anaenda kujenga naye kanyumba kake kadogo. Wewe unajenga nyumba ya familia ili muishi pamoja, yeye anatengeneza mazingira ya kujitegemea ndani ya ndoa. Haiwezekani, inakuwa ni kama familia mbili ziko ndani ya nyumba moja. Haiwezekani mwenyekiti. Na unakuta bora hata ile nyumba ambayo anajenga basi angeandika hata jina lake, ili kwa namna moja au nyingine hata siku akifariki na mtoto wako halisi ambaye umezaa naye mtoto, anaandika jina la mama yake. Mama yake kifariki, wanalisi makaka zake, na ni hela zako, hela za watoto wako, hela za watoto wako. Haiwezekani mwenyekiti. Naomba sana Mheshimiwa Gwajima, kabla sija Mheshimiwa Gwajima, ukipata muda njoo Kigoma nikukutanishe na wakina mama wajasiriamali.